Hello, good evening. How are you? Ni mko wazima? Natumai mko wazima kabisa, wa moyo na tena wa mwili. Nawaombea na pia ninaombea Senior Dave team, kila mtu, our DCI Fred, tunamuombea kila mtu, Mungu aweze kutulinda, manake kama vile mumesikiza hizo messages za leo ama hizo video za leo, ni hatari sana, lakini Mungu bado yuko na Mungu bado anaishi na Mungu bado ana nguvu zaidi kuliko nguvu zote. Yep. Nimesoma comment huko, naona watu wamejam sana. Watu wamejam. Kama Senior David hangetupostia hatungejua yaliyojili. Ni ukweli. Ametupostia na sisi bado tunapenda udaku, tunaangalia yale yaliyoko, na kama hakuposti tena mungemwambia mbona sini usitupostie ndio tujue kunaendaje na huyo OCS na mambo inaendaje. Sasa tena amepost. Nimeona watu wengi wanasema, hey, mbona umepost? You ungepost. Ungefanya hivi, ungefanya hivi, sini yeye ni mjinga, sini yeye sijui nini. Hey, watu, wacheni niwaambie, unajua hii mambo yote mumeona Senior amefanya just a few days. Few days ni Mungu amemuongoza na ni Mungu ametenda kazi, kwa sababu kama sio Mungu, yale yote mumeona akitenda hayangetendeka. Mtu yeyote ambaye amekuwa kwa hicho kiti cha officer ama OCPD, they know how to defend themselves and they know how to do their thing. And of course, huyu ofisa munaona vile aliwekwa chini, yani ile video ya jana ama ilikuwa ya juzi. Alipowekwa chini na Senior David akachukua ile bunduki yake. Nyinyi munaona kama jambo la kawaida? La, si jambo la kawaida. Ni jambo Mungu alikuwa amelipanga mwenyewe, na pia ni jambo alikuwa amemwekea ujasiri wa simba ndani ya David. Yes, kama mlivyoona mtu kama Goliathi. Goliathi alikuwa mnene sana. Alikuwa mnene, alikuwa mrefu sana, na King David alikuwa mfupi sana na alikuwa si mnene. Lakini alipewa nguvu na Mungu ya kumwangusha Goliathi kwa mshale tu mmoja. Alright? So now, mimi huwa ninataka nikuwe fair always, cause sometimes ni vizuri tunaambiana tu ukweli. Pia mkiona Mungu ana reveal every secret. Kama hizo secret zilikuwa kwa hizo simu, ni Mungu amependa tujue. Ni Mungu amependa tujue mpaka vile mafingumu anapanga. Unaona? Kwa sababu ujue Mungu kama hangependa tujue wale waende wafanye mission zao wa succeed, tungeangamia. Lakini unajua kitu ikiwa exposed inakuwaga diluted. Alright? Ni kama juice. Juice ukinunua inakuwaga iko thick na inakuwaga pia imeandikwa yani to be diluted with water. Na ukidilute unaweza kuikunywa vizuri na ile constant yake haiwezi yani ukakudhuru, kwa sababu pia ukikunywa vile iko, unaelewa, itakuwa kali sana na hata inaweza kukudhuru huko kwako. Now ile message kama haingefunguliwa na iweze kusomwa, ikuwe diluted kama vile imekuwa diluted, because now it is already diluted, because now we have heard everything they've been planning. Everything they've been planning, now we had everything and we know everything. So we thank God for that. And for me, I will say glory be to God Almighty for revealing himself to us, Senior David team. Na pia kwa kumtumia Senior David, kwa sababu huyu ni Mungu amemtumia. Lakini watu ni noma, mumejam sana. Na pia nimeona wengine hapo wameandika why Mbona watu walichanga pesa nyingi hivyo, yani kama wakati ule ni comment, mi naongea kuhusu comment ambazo nimeona. Kuna watu wamesema mbona DCI alikuwa na hizo pesa nyingi chini ya kitanda na watu wakachanga zile pesa 70,000 siende kwa madhe sikafanyiwe sikapandwe dhabihu. Mbona hakuchukua zile pesa? Kwa sababu unajua ile kitu pia unatoa kwa uchungu wako ndio kitu Mungu anakipokelea vizuri. Watu wameandika hapo, comment zenyu ziko hapo zote nimeona. And I told you guys I live for comment many time. If it is not comment, I will be nothing, you know, when I'm commenting. And it will be nothing if I'm not watching a video and listening to them. Kuna mwingine amesema mbona watu wanateseka 150 ikiwa chini ya kitanda. Mwingine akasema mbona DCI mzima akaweka zile pesa chini ya kitanda. Mwingine akasema kwani DCI Freddy ako analog wakati tuko digital, you know. One thing I can say is ukiingia kwa kila nyumba ya kila mtu, nyumba yote ya kila mtu, utapata kuna pesa fulani mtu ameweka mahali fulani. Si lazima kila kitu iwekwe kwa benki. Kama saizi nikiwageuzia kamera yangu, na sitawageuzia anyway, nikiwageuzia kamera yangu mtaona pale hivyo kuna maua nyingi sana nimepanda ndani ya nyumba, maua nyingi sana, na hapo nimeweka pesa, pesa taslim za Kenya, pesa nyingi sana, na nimeziweka hapo hivyo, yani zikiwa yani, na zimekaa hapo hivyo from 2022. Yes, si lazima zile pesa zikuwe kwa banki. Unaweza kuwa na pesa zako, maybe you can use them little by little, and sometime you know, sometime kwenda kwa banki kushida ukiweka weka mapesa huko. But anyway, that is your comment guys. Na mara nyingi ningeweza kuambia msiwe mnalaumu Senior David sana. Tunampenda na nyinyi mnampenda, na ndio maana kila mtu huwa yani ana view always, anataka kwenda hapa kuangalia, always anataka kwenda hapa kuangalia Senior David ameposti nini, si ndio? Na hata yeye sidhani ni mjinga. Hiyo video mumeona leo si eti kwamba ilitolewa leo. Hiyo video ni ya huko nyuma masiku nyingi. So ile kitu mlikuwa mnataka maybe OCPD asiweze kujua kabla hiyo video ijapostiwa, already kama wamewekwa ndani kwa IPOA, already wako kwa IPOA ndani. Hii video mnaona, and I believe that is so. Hii video mnaona ni video ambaye already kila kitu ambaye imetekelezwa. Senior David si mjinga, na Mungu hawezi akataka amtumie kwa njia ile alafu mambo kama hayo yatendeke, yani like to do the zero work. Yeah, because I believe when God he's using you or he's starting to use you, he always give you wisdom how to start and how to fulfill the work he have given you. Right? Na ndio unaona mtu kama Senior David kuna wakati mwingine pia haamini mambo ya unabii. Si mambo ya unabii, mambo ya mitume. Na ndio umeona Mungu tena amejidhihirisha kabisa, amemletea mpaka mtume ndani ya nyumba. Alright? Amemletea mtume ndani ya nyumba, ndani ya studio. Why? Because he still love this man so much. He still want him to go very far. Na bado anataka amuweke juu, amfanye mfalme wa kumiliki vitu zote ambazo shetani alichukua, ndio jina la Mungu liendelee kutukuzwa. Alright? So wacheni kila kitu tuseme ni God. Kila kitu tunasema ni God, kwa sababu unajua hata tukiendelea kumulaumu. Hebu imagine if it was you. Just try to think if it was you. Kuna ile msemo watu wengi husema like, nikikupea kiatu changu mimi ambaye nafaa namba 35 na wewe unafaa namba 40, hiyo kiatu yangu itakufinya, right? Sasa jifanye wewe ni wewe, wewe ni David na David ni wewe.
Could you have done what he have done in a past few days, in a past few months? And no. Let us sometimes speak the truth and let us sometimes be fair. Because the thing that you see on displayed on our television, it is not easy. Ndio mtu afike hapo baka a edit, afanye video baka atuwekee kwa YouTube kama premiere, anakuaga amegharamia kitu fulani ama kukaa chini ndio kutoa ile video, right? Hata mimi si ninatoa video hapa hivi, right? Ninatoa video hapa. By the way, leo hata pia sina makeup. Leo niko free mood. Free mood. Hata lipstick sina, nothing. Leo niko free mood, free mood kabisa. Anyway, wacheni kila kitu we apply in prayers. Tusiwe kila kitu tunamuona Senior David kama amefanya kiujinga. Ni kweli kukosolewa ni vizuri, lakini kulaumiana hiyo naye ama kuwalaumiana pia inaweza kuwa si vizuri, lakini kumpea mtu advice pia naye ingekuwa mzuri. Kwa kweli hiyo mambo amefanya kwa ujasiri. Hata yeye si mjinga, anajua hii mambo ni ya serikali, na watu ambao walikuwa wanahusika na Bravo walikuwa ni wa serikali, na huyu mtu ambaye amedeal na yeye sasa hivi alikuwa ni wa serikali. So for now, let us say it is God who used the Senior David to do what he have done. What you have seen him doing today or yesterday or the other day, ni God amemtumia. Na mimi najua pia kuna hiyo dhabihu ambayo anahitaji. Na pia ningeweza tu kuambia vizuri, mtu akiwa hata na shilingi yake moja, kama nyinyi wenyewe ambao pia mnamtusi, kama leo mumemtusi sana, kama mungekuwa tu na ile roho mzuri, hata kama ni 100 tu mtu ako nayo, toa tu. Unajua kuna watu wengine kama sisi maybe tumetoa mpaka tumefika mahali hatuna tena, na ndio unatuona tuko hapa hivi sasa tumenyamaza, sasa tuone vile Mungu atatenda. Na wewe uko hapo maybe hauna kitu. Maybe uko tu na hiyo 50 yako bob moja. Ukiitoa, wacha nikwambie, hata hiyo dhabihu ikifika mlimani, hiyo dhabihu pia inaweza kukutetea. Tunaweza kuwa tunawatotolea wao, itawatetea ndio, lakini wewe pia umetoa, umechangia, itakutetea pia. Na pia kuna dhabihu ingine ukitoa, yani kutoka kwa mfuko yako. Kajua kamewaka vizuri, hata mumeona nimeshaine. Kuna pia dhabihu pia ukitoa kutoka kwa mfuko yako ambayo inakuuma zaidi, ambayo inakufanya utoe machozi. Hiyo nayo inaendaga direct kwa God. Inaendaga direct kwa God. Lakini hizi zinatolewa na mafan, pia zinaenda kwa God. Na wewe ambao pia unatoa, unapata pia Mungu anakukumbuka. Kuna mahali Mungu anakukumbuka. Kama wewe labda ulikuwa na shida fulani, labda ulikuwa na kazi na shida ya kupata kazi fulani, ama ulikuwa na shida haujalipwa mshahara kwa muda mrefu, wewe umetolea mtu dhabihu. Hiyo dhabihu imeenda ndio isaidie mtu fulani, lakini hiyo dhabihu utapata pia imekutetea wewe ambaye uko hapo kwa mtandao, umetoa kwa roho yako safi, kwa sababu unamhurumia mtu fulani, kwa sababu unamhurumia mtu fulani asione matatizo. Then why should God leave you? So kwa hiyo dhabihu wamebakisha, inaweza kuwa maybe ni 100,000 ama 200. And you have your 50 bob, you have your 100 bob, you have your 200 bob, just send it. Kwa premiere saa zingine mko watu 2,000, 2, 3,000. Kwa premiere saa zingine mko baka nini, watu baka 4,000 watching. Na saa zingine mko on live stream, mko wengi baka 3,000 baka 4,000. And then unapata hata ile pesa imetolewa, mtu labda mmoja ametoa 10,000, mwingine ametoa 5,000, mwingine ametoa 15,000. Na watu ni wengi pale hivyo. Imagine kama watu kila mtu angetoa 100, 100, 100 ama 50, 50, 50. Imagine mkiwa 4,000 people. Only 4,000 people. Let us do a calculation here. A calculation of, I don't know, let me try to do it.
Calculation. Let us say kama sijui ni juzi, juu mimi wakati mwingi naweza kuwa niko kwa job nashindwa kucomment, lakini saa zingine kuna wakati mwingine nasikiza tu bila hata kusoma comment. Tuseme kama jana mlikuwa I think 2.7, 2.7, right? Mlikuwa mna watch hapo. Ama tuiweke 3000. 3000 na mtu mmoja tu atoe, kila mtu atoe 1,000 moja. Na hata 100 moja. Tuseme 3000 times 100. Imagine only 100. 300,000 inatolewa pap pap. Na hiyo mmetoa only 100. Watu wangu, msikuwage wangumu. Mkiona watu wanabarikiwa, msionage ni kama Mungu anawaonelea. Ni kwa sababu wanajitolea mara nyingi. Naweza waambia I'm not rich, but I'm rich in my heart. Saa zingine naweza toa mimi mwenyewe na baki sina hata chakula. Kwa nini? Kwa sababu mimi sipendi watu wakiteseka. Hebu sikia watu 3000 wana watch na mtu atoe only 100. Only 100, 100. Imagine hiyo ni dhabihu ingetolewa wakati ule tu walilala pale kwa studio. Hiyo ingekuwa imeisha tena ya watu wote kabisa. Haya, kuna wakati mwingine hata tuseme hiyo 3000, hata tuseme kila mtu atoe tu 1,000 moja. Najua 1,000 ni mingi. Tuseme utoe tu 1,000 tu kila mtu mkiwa 3000. Imagine inakuja 3 million. Mnaona? Lakini pale hivyo wakati mwingi mimi kitu moja ninajua, tuko na wachawi ambao wana watch premiere, wana watch live stream pia. Tuko na wachawi na maadui ambao hamtakii Senior David vizuri, wengine ni wenzao, wengine labda ni watu ambao wanamfahamu, hamtakii mazuri, na utawapata wako pale wana comment ama wako wengi kuliko wale ambao wanampenda. Kwa sababu wacheni niwaambie, kama unampenda mtu, hata kama ni hiyo 100 yako moja, toa tu. Toa tu na Mungu atakubariki. So what I would like to say is, na ndio maana nimetoa hii video leo. Nilikuwa nimesema sitaki kutoa video, nilikuwa nataka nikuwe na free mood. Free mood tu, yani I didn't feel like. Lakini vile nimeona hiyo matusi mingi nikasema watu wangu kuweni wapole. Ni Mungu ambaye anatumia Senior David, ndio maana mnamuona akiwa mahali yako. Na kama si vile mambo mumeona leo, hamungeweza kumtusi, maanake hamungejua yale mambo. Kwa hivyo always wacheni tukue watu ambao wanafurahi, inaitwa kufurahi, watu ambao yani wanashukuru, kwa sababu this is God revealing himself to us, all of us. Na huyu ni God anatufungulia milango ili tuweze kuona yale yakiwa mbele yetu. Mimi najua there is nothing will happen to our DCI, hata kama wamechukua foto yao yake, hakuna kitu kitafanyika. Hata kama wamesema sijui mujuri yake analinga nayo, they will do nothing. Because one thing, we believe in a super God. We believe in a big God, not a big G. We believe in God, big G, not small G. We believe in a very big God. For me, myself, inside my heart, I know this God will never ashame us, we that trust in God. For me, I know this God hatakubali maadui kama hao kina Mafingumu na wengineo wawe wakituuliza Mungu wenyu ako wapi? Mungu wenyu ako wapi sasa? Mungu hatakubali. Na ndio mnaona everything is going the way it is going. Na ndio mnaona hata Director J na Mtume Elijah ama Prophet Elijah ule wa Through K. Mungu amefunua hayo mambo kwa siku mbili zilizopita. Ni siku mbili, siku mbili zilizopita. Ndio mumeona Mungu amereveal through them. Na akasema wanaweza kuwa wazimu wakienda pale Zanzibar. Na ndio mumeona Mungu amereveal kwamba hata DCI akitoroshwa Ulaya na mwenye anamtorosha atadipotiwa back. So kitu kama hicho tukiona, there is no need like mtu amtoroshe Ulaya alafu tena adepotiwe. That is not God. That is demonic. And that is where unapataga watu wanauliza Mungu wako ako wapi? And that is the question we don't want to be asked by our enemy. We want the name of the Lord to be glorified Each and every time. We want when we do things, the things that even our enemies see na waseme, na Mungu wa hawa ni mkubwa sana. Mungu wa hawa ni Mungu mkuu. So God will not allow you to go through something you cannot make it or something you cannot go through it. So tumshukuru Mungu kwa yote. Tutaishi, hatutakufa, tukiyashuhudia mema ya Bwana. And we pray for all the team Senior Dave. Mutaishi, hamtakufa. We pray for our DCI. Ataishi, hatakufa, kwa sababu Mungu yupo. God bless you guys na mkuwe na usiku mwema. Hapa kwetu ni saa 3, ni saa 3 ya usiku. Wait a minute. Yes, hapa kwetu ni saa 3 ya usiku na madakika hivi. So hii video tu nimeitoa tu yani abysmally. Just because I love you, my fan, I love you because you follow me with a good heart. Mungu awabariki. Wale mnanipenda ninawapenda, na wale hawanipendi siku moja mtanipenda, kwa sababu ni Mungu tu. Mungu tu siku zote. Na wale ambao wana plani kunipenda, muendelee kunipenda tu hivyo. Na wale ambao wana plani kunichukia ama kunitetesha, Mungu awatolee hiyo roho chafu. Awatolee hiyo roho chafu. Msiweze kurushia hiyo roho ya kunichukia. In the name of Jesus. Hallelujah. Kuweni na usiku mwema by the way, na walombo tofu watu wangu. Hii ni siku ya Jumamosi saa 3 na madakika. Mungu anatupenda zote. Bye bye.